Tanasha Donna, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, amesikitishwa na kile ambacho kimefanywa na baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa mwanae Naseeb Junior baada ya video kusambaa ikimuonesha Naseeb Junior pamoja na watoto wengine wa Diamond kina Tiffah wakiwa pamoja na baba yao. Sasa watoto wengine wanaonekana wenye furaha, wachangamfu, lakini kwa upande wa Naseeb Junior yeye anaonekana akiwa ni mtulivu sana, alafu ni kama bado anasikilizia upepo hivi. Sasa baadhi ya watu waka comment baada ya kuona hiyo video wakimuona pengine huyu mtoto ni mzubaifu hivi. Kuna comments nyingi kusema ukweli ambazo zimesambaa mitandaoni, mimi pia nimeziona na mpaka zimemfikia yeye mwenyewe Tanasha, na ameamua kufunguka kile ambacho kimemuumiza, na ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram katika upande wa Insta story na kusomea, amechanganya Kiingereza na Kiswahili. Ameandika, "Imagine hating on a 6-year-old." Halafu akacheka sana. Akaendelea tena, "Imagine being intimidated by a 6-year-old." Akaweka alama za mshangao. Halafu akaendelea tena, "Dunia ina mashetani kweli." Akaweka emoji ya mikono, kisha akasema, "It's called wivu son. Let them talk now. Your success will speak volumes later." Hapa sasa alikuwa akimaanisha kwamba hebu fikiria unamchukia mtoto wa miaka 6. Halafu akasema tena, hebu fikiria unatiwa hofu na mtoto wa miaka 6. Akashangaa, akasema dunia ina mashetani kweli. Akaendelea kwa kusema kwamba hiyo inaitwa ni wivu. Akamtaja son, yani ndo huyo Naseeb Junior. Kisha akaendelea kwa kusema waache waendelee kuongea, na akasema tena mafanikio yako yataonekana kwa ukubwa baadaye. Sasa hicho yeye amekisema kupitia Insta story, lakini pia akiwa ameambatanisha na video inayomuonesha sasa yeye Tanasha pamoja na mwanae. Mwanae anaonekana akiwa ni mchangamfu akiwa katika gari. Kuna baadhi ya comments nimeziona ambapo baadhi wanasema kwamba huyo mtoto alikuwa anasikilizia upepo, si kama ni mzubaifu ama si kama ni mtu ambaye si mchangamfu. Kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Nairobi Gossip wa huko Kenya, wao wamekuja wamecomment hapa. Kuna mmoja amesema, "As a mom this is painful," akimaanisha kama mama hii inaumiza. Mwingine akaja akamshauri Tanasha akamwambia si kwa ubaya, lakini ukiona imezidi toa mtoto online. Yeye ameandika hicho akimshauri Tanasha amuondoshe mtoto online ili asiendelee kukutana na huo ukosoaji ambao amekuwa akikutana nao ama ameuona yeye mwenyewe Tanasha kuhusiana na mtoto wake. Mwingine amekuja kaongea kwa utani hapa, ala sana yeye anasemaje? Halafu akawa ameishia hapo. Mwingine anasema huyu mtoto anaongeaga akiwa na mama yake, akaweka emoji za makopa na akasema akiona sura ngeni ndo anatulia, sio mcharuko huyu, yeye ameamua kumsifia. Mwingine akasema uzuri sisi Kenyan tuko na the real Diamond na sio Mswahili, huyu ni mzungu. Yaani wao wa Kenya wanajivunia kuwa na Diamond wa ukweli, maanake sasa ndo huyu mtoto, na kwamba yeye sio Mswahili, tabia zake ni za kizungu. Huyu mtoto yupo kama mwanangu, nikitokaga nao wapole hawaongei kabisa, lakini nikiwa nao tunagombana kabisa. Watu watoto wako wapole. Hicho ndicho ambacho amekiandika Tanasha. Amefunguka yale ambayo yamemuumiza katika moyo wake kutokana na kile ambacho kimesemwa na baadhi ya watumiaji wa mitandao kuona kama mtoto amekuwa ni mzubaifu, hamchangamkii baba yake, na yeye ameamua kuja na kutoa hayo ambayo ameyatoa katika moyo wake.